Aina ya sanaa nazofanya, mimi nafanya sanaa nyingi sana yani. Kwa sababu nyingi zinaanzia na mbili ujue. Nafanya sanaa ya maigizo yani.
Mwanangu nyimbo gani hiyo mwanangu?
Hii si nyimbo ya mwenetu Obi.
Ndio mwanangu, mimi namuelewa sema nyimbo zake zote mimi sizielewi. Utopolo tu mwanangu.
Yaani hamna mshikaji namkubali kama Obi huyu. Huyu mzee.
Unamkubali wewe unamkubali anaimba nini?
Mwanangu, mbona unazingua? Mbona jamaa anaimba fresh?
Mwambie
Mwanangu mimi huyu hamna chochote sababu katika nyimbo zake zote hata moja ambayo naikubali. Hamna ngoma yoyote.
wewe labda
Maybach music.
Huyu naona kama kawaida yani. Naona mmechili nini wanangu, au sio?
kama kama mwanangu. Ndio hivyo.
Si unajua tena.
Unajua tena.
Shemeji yenu ndio, si unajua?
Namuona shemeji hapa.
Peace kali yani.
Mambo vipi shemeji?
Umeona?
Salama za sasa hivi.
Salama kwema? Nakuona bwana Obi piskali.
Si unajua tena sikoseagi mimi. Naona uko na mwanangu white yani.
Nakubali sana.
Bali koma mtu mimi nitakucheki baadaye sawa?
Ah, mimi naondoka. Mimi naondoka.
Wewe wae. Si unajua tena.
Oh.
Inakuaje?
Da fresh mwanangu, niambie.
Mbona sikuelewi mwanangu?
Ah, kawaida.
Yaani mmeshindwa kuchanga na nini jelo jelo wanangu, tukanunua dagaa mchele tukala.
Ah, mwanangu hali mbaya sasa hivi.
Alafu nasikia yule demu wako yule mwanangu anazingua.
Demu wangu mimi.
Demu wako yeye katoka na mshikaji humu geto, alafu ni mshikaji wa hapa hapa. Sasa ndo mambo gani hayo mwanangu?
Unajua huyu atakuwa nani huyu? Atakuwa mawei huyu.
Eh, ndio huyo huyo mshikaji, alafu tena jamaa yetu hapa hapa. Sasa unasikia wewe, kitu kimoja nikwambie, ina maana yule demu inabidi tumpige mtungo.
Hii dharau. Kwa sababu gani? Bora angekuwa na mshikaji afu sehemu nyingine kabisa. Sisi anatujua ni ndugu.
Yaani hicho kitu yani hakifai kabisa. Alafu ndo
Amini mwanangu.
Kulema.
Mimi Tanzania unajua. Mimi wa kwanza.
Mimi sikia.
Mimi tulia,
Mimi nimekula dongo.
mimi ndo na naye yule.
Tulia.
Hata nikiingia nini, tulieni bwana nyie.
Mimi je? Wewe kwanza mimi hapo.
Kama vipi nyie? Yaani kuzingua.
Wanangu mimi mpaka mkongo ninao.
Ah, wewe.
Wewe kwanza nimeshapiga dona. Tulie.
Mimi uhakika mwanangu, mimi
Mimi ndo wa kwanza yani.
Wewe unajua nilivyojipanga leo?
mpaka vumbi la Kongo ninalo mwanangu.
Mimi leo
Sasa yeye vumbi la Kongo ina maana yeye mwanaume wa damu, mimi nimekula dona.
Wewe mimi sio
Tegemee cha mkongo
mimi mwenyewe nimepiga
mumbie mtu
wala nini.
dongo leo. Yaani leo oya, mimi ndo wa kwanza ujue.
Sema nini, sikilizeni. Wanangu mtulie hivyo hivyo yani, mtulie.
Mimi ndo wa kwanza.
Wa kwanza nani?
Mimi nimepiga dongo leo.
Wewe tulia wewe.
Leo nimekuja nimeshiba. Leo hakuna kulemba.
Wewe tulia. Sasa wewe donga, wewe umekula sembe, mimi nimekula dona. Hapo mimi simi cha mkonga, mimi niko fresh.
Wewe, nani kakwambia? Yaani mimi
Ugali uliokula wewe
Unasikia
nimekuja nimeshiba. Oya, oya.
sikia, oya.
wewe? Tulia basi.
Sikia.
Tulia, tuliza mapepe hivyo. Sikia mwanangu.
Jamaa, naona jamaa anachelewa. Oya, oya, oya.
Wewe vipi babu, toka basi.
Oya babu.
Toka humo ndani.
Oya, mbona toki? Sikia, ila mimi ndo wa kwanza.
Nani?
Nishawapanga, mimi ndo wa kwanza.
Niacheni mimi.
Nishawapanga.
Kama hayo bwana, mbona mnazingua nyinyi?
Mimi ndo wa kwanza. Kwanza nicheki hapa.
Wewe sikiliza wewe, toka basi.
Oya, oya. Oya, oya.
Mbona muda mwingi hivyo babu?
Wa jamaa na umo.
Jamaa anazingua huyu. Au kupita na mlango ni
Oa, yule dada yupo. Natoka kaondoka.
Kaondoka hapo, anazingua huyo.
Wapi na wewe katika ingia tumemuona?
Mchele, huyo anazingua.
yumo we.
Huyo anazingua huyo.
Jamaa yupo bana yeye, yupo, yupo.
Yupo.
Oya, oya, oya.
Oya, mangu kitanda sicho, si wale pale bwana.
Oa jamaa vipi mwanangu?
Au mwanangu mimi ngoja nije.
Wewe mfungua basi. Vipi wewe?
Mimi naingia na mlango.
Oya, ngoja nini chomoe fia.
Sikia, sikia.
Oya, sikiliza.
Sikia, mimi naingia na mlango. Maana nishawapanga kwamba mimi ndo wa kwanza.
Unajua nyinyi mnaleta tamaa.
Mimi naingia na mlango.
Unajua nyinyi mnaleta tamaa.
Basi atakayeweza kupasua mlango ndo anaingia.
Haya,
Basi.
Mchele.
tulieni sasa.
Tulieni basi.
Tulieni, tulieni.
Sasa tulia basi kwanza.
Oya, tulia basi.
Tulia sasa.
Tulia basi nyie.
Mimi ndo wa kwanza, nishawapanga mimi ndo wa kwanza.
Sasa sikilizeni niwapange. Nisikilizeni basi. Sikiliza. Sikiliza sasa.
Oa sikilizeni.
Unajua nini? Huyu jamaa nimegundua. Licha ya nani ya UHB wake ule uwensamu white yule mshamba wa mapenzi yule. Ndio maana kang'ang'ania humu ndani.
Aha, sasa acha tumtoe, mimi nataka ni
Yule waga apati mademu, unaona? Yule Yule jamaa ni HB handsome, lakini hana nyota yule.
Unajua tunapozidi kuongea jamaa anachelewa naye huyu. Huyu
Anachelewa ujue sana.
Ushaelewa?
jamaa ana uwezo.
Huyu hatoki, mimi ninavyowaambia huyu.
Sasa mimi naingia na mlango.
Tutapata kesi ili nyumba la
Mimi naingia na mlango.
Sema nini?
watu ili. Ushaelewa? Huyu mshamba.
Mimi naingia na mlango. Haya, tulia basi, tulia.
Kama una hela ya kulipa wewe, kazi kwako mwanangu.
Mimi navunja, mimi si ndo naingia wa kwanza, nimemwambia ndo wa kwanza.
Utalipa huu mlango mwanangu.
Atakayevunja ndo ataingia akiwa wa kwanza.
Huyu ni mwanetu tu lakini mshamba, wewe si unamjua huyo?
Oya, mama mwenyewe.
Huyu mwanetu kweli.
Huyu mshamba huyo. Ushaelewa? Huyu mshamba.
Sema mwanangu sio, ila sio fresh.
Sema nini?
Umeona?
Anachofanya sio kwa sababu kwa hiyo ametupanga huyu kwamba wanangu njoeni tuue huyu
Sema alitufanya sio poa. Kazi
Sasa kwa nini atoka?
jamaa.
Sema nini?
mvua mwanangu unajua.
Kwa nini atoka? Kwa nini anazingua bila kutoka?
Sasa nafanyeje?
Huyu mshamba huyo, wewe si unaona?
Huyu jamaa huyu anaona kama anatukomoa mwenyewe, anaona kama
Oya, oya, oya.
Wewe si unaona hata itiki?
anatukomoa.
Mwanangu, mimi na ugwadu ujue.
Kwa sababu angekuwa na nini anauelewa angefungua
Wewe unizidi mimi, unizidi mimi.
Mwanangu mimi
huu mlango na
Mna miezi
sielewi.
kananili.
hiyo, mna miezi mitatu mwanangu.
Umeona?
Ila sio fresh mwanangu.
Hem, tumwache huyo mwanangu.
Sasa nafanyeje mwanangu?
Hapo si unajua huyo ana nili?
Nafanyeje sasa?
Yaani mtu kama aliotoka jela yule ndo maana. Ndio maana unaona
Afu mimi mwenyewe
Ila
achomoki
sielewi hapo
sema
Wewe mwanangu
humo.
nini?
mwanangu.
unajikataa.
Oa, sema nini?
Mbona unajikataa?
Oa, sema nini?
Mbona unarudi nyuma sasa?
Mimi naondoka bwana.
Oa, ngoja tuachane naye, ila tukikutana naye mtaani huyu.
Eh?
Huyu tunamalizana naye.
Ah we, mimi ugwadu nilionao.
Mtani vipi, si tunarudi tu.
Sema nini mwanangu?
Tunarudi mida
Mimi ugwadu nilionao.
Sema nini?
tunaenda kijiweni tu hapo mara moja tunarudi hapa. Ila tutamchana hapo tutamuelekeza.
Sema anazingua.
Umeona? Na kama vipi ili geto tutamfukuza asikae humu.
Anazingua mwanangu. Anazingua.
Hilo.
Umeona?
Umeondoka eh? Leo unaua show ndani humu. Nyesi mlikuwa mnapiga vimoko cha mnazuia mzigo mpaka asubuhi. Tawala nje leo.
Umeona bwana, nafanya sanaa ya kuimba kama kawaida, alafu pia vile vile nafanya na sanaa ya udancers, umeona, kwa sababu before kama nilivyoongea yani mwanzo nilikuwa na shake sana, ni Michael Jackson mdogo, umeona. Pia changamoto ambazo nilikuwa napitia katika movie ni nyingi sana. Kwa sababu before kabisa, kabla ya kuanza harakati za nani za movie, nilikuwa nafanya issue hizo za udensa. Kwa sasa nikawa nimejiunga moja kwa moja na sanaa ya uigizaji. Kwa sasa hapo nilikuwa na kibarua cha watu kipindi hiko, yani na kibarua cha watu nini, kama nilivyosema hapo, harakati za uwakala hizo, kipindi hiko nilikuwa nakimbiza sana Airtel, yani umeona. Sasa unajua kampuni unapoingia kazini, unapokuwa mgeni mgeni, lazima upewe kifaa nini, kifaa cha kazi yani ambacho nini ni simu, umeona. Kwa nilipopewa simu vile nikawa nakimbiza fresh, lakini na mimi sanaa nilikuwa naipenda kipindi hicho ya uigizaji, umeona. Kwa nilivyokuwa naipenda sanaa ya uigizaji, ikabidi niwe nawasili kila siku mazoezini, yani saa 9 ufike pale, umeona. Na ukichelewa kufika tena wanakuwa na faini zao zile walimu wale, umeona, utoe CJL nini. Kwa sasa ikabidi niwe na wahi tu. Sasa ninavyowahi huku upande wa kazi tena za watu nikawa na delay tena, umeona. Kwa changamoto ndio hizo nilizokuwa nazipitia katika movie, lakini nilikuwa napenda na kuna baadhi ya vitu nilikuwa bado sina, nilikuwa nahitaji niendelee kuelekezwa. Kwa hiyo sikuchoka, niliendelea, nikaendelea hivyo hivyo, tukashuti, umeona, tulivyoshuti nani demo ilikuwa inaitwa Gharika la Moyo kipindi hiko, yani mkoani huko Katavi huko mbalimbali huko Katavi mkoa wa Rukwa huko. Basi tukaenda tukaenda, mwisho wa siku nilikuja nikanyang'anywa. Nilikuja nikanyang'anywa kabisa simu ya kazi. Kwa hiyo kazi nikawa nimeikosa kuanzia hapo. Nilivyoikosa ile kazi, basi ikabidi moja kwa moja niende wapi? Nijiunge na masuala ya uchinga uchinga. Kwa hiyo ikabidi nidili huko kwenye uchinga. Kwa nikawa najimudu kwa sababu ilikuwa ni kimtaji changu mwenyewe, tunakimbiza stendi vile, nauza uza viperfume, umeona, nauza mabetri ya simu au earphone, umeona. Yani kawaida tu ile nakimbiza kuanzia asubuhi mpaka mida ya mchana hivi, kwa nilikuwa na balance muda. Umeona, nilikuwa na balance muda. Ikaniwia, yani ikanitengenezea kitu fulani cha kujicontrol mimi kama mimi katika sanaa yangu. Basi nikakimbiza, likaja likatokea dili sasa. Kuna mwanangu kipindi hiko alikuwa ametoka mkoani, amekuja Dar huku, amefanya kazi zake za movie, wakawa wamemuelewa, basi akawa amekuja kule mkoani akatuelekeza kuna kazi moja mbili tatu, kuna movie inatakiwa tushoot, tukishashoot basi tuanze kutembea mikoani, tunatembeza zile CD. Basi kuta mimi kitu nakipenda, nikasema poa. Umeona, akasemaje unalipwa 120,000. Nikasema si ndo hapa sasa, si fresh kitu nakipenda, afu na shoot mwenyewe tunasambaza mwenyewe na bado mwisho wa mwezi nalipwa 120,000 yani unajua. Nikasema poa. Basi tukajaza mikataba hiyo, tulijaza mikataba, kampeleka nani kwa ndugu zangu, nikampeleka kwa ndugu zangu pale. Wakawa wamemuona, wamejiridhisha wenyewe, umeona. Basi kaa fresh, akasema tunatembea mikoa yote yani Tanzania. Akasema Good yani. Kweli tukaanza mdogo mdogo, tukatoka Katavi, tumetoka Katavi tukaja Tabora. Unajua Tabora ndo nyumbani, lakini ndo ilikuwa kikazi sasa hapo. Amefika Tabora pale tukakimbiza tukakimbiza fresh yani kama kawaida, unauza CD zile, tulikuwa tunalala lodge yani, umeona. Muda huo tuko na mapiskali sasa, tunajua zile yani, tuko na mapiskali wa kutosha yani. Lodge ile kila mtu analala chumba chake, sometime mnaomba mnalala wawili wawili, ile kwa kuomba mnamuomba mwenye guest yule, umeona. Lakini ikaenda hivyo, tukatoka Tabora, tukaenda Nzega, kutoka Nzega tukaenda mpaka Kahama, umeona. Kutoka Kahama kule tukaendelea tukaendelea tukaendelea. Kiukweli kazi nilikuwa nafanya vizuri na sikufanya yani kwa kusita. Nilikuwa na perform kwa siku naweza kuuza hata 200,000, naweza nikauza hata 150,000, umeona. Kwa kiukweli nilikuwa nauza tu sana, nilikuwa naingizia kipato vizuri. Lakini kilichofuata pale mambo yalikuwa mengi yani. Tulipotoka Kahama, tukatoka Kahama tukaja Mwanza. Tumekuja Mwanza tukakimbiza tukakimbiza, tumetoka Mwanza tukaenda Geita. Tumeenda Geita kule changamoto ilikuja vipi sasa? Changamoto ilipokuja ni pale kwamba bosi wangu mimi alianza kunimind kwamba mademu zote, mademu wote wale ambao tulikuwa nao kikazini, tulikuwa nao kikazi, akaanza kusema kwamba natembea nao wote, kumbe ni kitu ambacho sio. Wale walikuwa wananipenda tu kama rafiki, umeona. Kwa sababu alianza kunimind hivyo kwa sababu zenyewe zilikuwa vipi yani? Ni pale tulipokuwa tukipiga kazi, ikifika jioni, yani ule usiku mida ya kulala, ulikuwa anapenda kuja kwangu kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kuimba imba ule usiku. Jina kamili wananiita Obedi Fwandi, au sio bwana? Ila jina la sanaa wanapenda kuniita Obbyguy Young Simba. Hivyo ndo natumia katika harakati zetu za muziki. Kabla ya kuimba mimi nilikuwa dancer. Kabla ya kuimba kabisa, kuingia kwenye muziki, nilikuwa dancer, nilikuwa shakers, mtu wa kushake yani, si unajua Michael Jackson mdogo hivi, umeona bwana. Na sijawahi kufeli hata mara moja kwenye harakati hizo za kushake shake yani, unajua eh. Nilikuwa na shake wapi yani? Sehemu yenyewe mjomba wangu alikuwa na muziki, alikuwa ni DJ. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kwenda naye kwenye muziki. Kwa hiyo tukifika lazima tufanye kweli. Mjomba anafika pale ana proud, anasema mimi nina muziki hapa, alafu nina madensa wangu moja kwa moja. Kwa hiyo moja wapo ilikuwa ni mimi yani, na sijawahi kufeli hata sehemu moja. Tulikuwa tunashindanishwa yani, unaona. Kwa hiyo tulipokuwa tunashindanishwa, kwa hiyo nilikuwa sifanye masiara, nilikuwa nafanya kweli kwenye kushake yani, umeona. Kwa hiyo ile pisi kama zote yani tulikuwa tunaangalia. Sehemu niliyozaliwa mimi ni mkoa wa Tabora, yani wilayani Urambo, kijijini kule Katunguru, wanaita Katunguru Ndichi, ndani ndani kule ndo Mnyamwezi nimetokea kule, umeona bwana. Kiukweli mimi tuseme niko pande mbili, umeona. KG ndo asili yetu yani Kigoma, umeona, ila nimezaliwa Unyamwezini, nimekulia Unyamwezini, kwa hiyo sehemu zote ni kwetu yani Tabora, Kigoma, ndani ndani kule, sehemu zote hizo ni kwetu yani, kwa hivyo yani. Kwenye mziki ni muda sana, sinajua tena ni kitambo toka nikikumbuka kama 2000 na ngapi hivi. 2011 kabisa huko ndani ndani kwa ndo tumeanza ile, si unajua ni tunaweka bato zile za kushindana zile, mwanangu nina kitu hapa nini, mtu mnaanza kulapu mnashindana nini, si unajua yani unakuwa na vidude hivi kichwani umeviweka nini, ile kurekodi ilikuwa ndo bado yani kipindi hiko yani tumeanza kupiga piga bato zile za nani za muziki. Sikuwa serious sana kwenye muziki, ila nilikuwa naupenda, ila nilikuwa nimedili sana kwenye Masuala ya kushake shake yale nini, kudance yani hivyo yani. Yeah. Kuhusiana na nyimbo kuandikiwa, no, sijai kuandikiwa hata mara moja yani kabisa yani. Mimi nina icon yangu mimi mwenyewe yani kiukweli yani toka na nikajigundua kwanza, nilijigundua vipi najua kuimba au nina kitu yani. Yaani nilijikuta naweza kutunga mimi mwenyewe yani taratibu yani naweza kuunganisha maneno, naandika mimi mwenyewe, umeona. Unajua unapoanza ile nini unakuwa hujui unaandikaje nyimbo nzima nini, unaandika verse moja, unaandika chorus hivyo, unafanya hapo nini, watu wanashangilia, ndo nikaanza kujua kabisa moja kwa moja hapo kwamba mimi kuna kitu ninacho yani. Kwa hiyo nyimbo siandikiwi, naandika nyimbo mimi mwenyewe, siandikiwi na mtu yoyote kabisa. Kuhusiana na swala la video, video nao moja. Video nao moja tu nimefanya moja. Changamoto nazopitia zipo nyingi sana. Unajua kwenye muziki unajua unahitaji hela, unahitaji pesa nyingi. Kwa hiyo sasa changamoto unazozipitia ni ile kwamba uende kwenye vibarua vya kawaida, utafute pesa, ukipata pesa basi ndio uweze kupeleka studio, umeona pale pale natakiwa wewe ule, umeona sehemu unapoishi inabidi ulipe kodi, umeona. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi sana, na pia kudharaulika. Unajua unapokuwa bado hujafikia ile kuwa mtu mkubwa, lazima changamoto kama hizo ziwepo, kudharaulika kwa watu, kukuona kawaida, umeona bwana. Pia vile vile yani unakutana na watu wanakuambia tu, mwanangu muziki, kama vipi tu, muziki una vitu vingi, una changamoto nini, kabla mtu akupe moyo nini, mtu anakukatisha tamaa tu, mwanangu. Wewe mwanangu mpaka ukae kama kina fulani inakuwaje, kama kina Konde Boy, si kama kina Mondi, si kama kina nani, kina Alikiba huko, umeona. Kwa hiyo sasa inabaki mimi mwenyewe akilini, hichi kitu nakipenda au sikipendi. Kwa sababu nakipenda na ndio maana bado na stick kwenye sehemu hii, naendelea kupambania nini kila siku hivyo. Bado yani bado sana mafanikio kwenye muziki. Ila mafanikio naweza nikazungumzia kwangu mimi, sio ya kipato, ila mafanikio ambayo mimi nayaona ni ile sehemu ambapo nilitoka na hapa ambapo nilipo mpaka sasa hivi. Umeona bwana, ingawa bado sio kivile, ila naona kabisa kuna utofauti kutokana na ubadilikaji wa kwangu mimi mwenyewe nilipoanza na nilipofikia, pia mapokezi kwa watu ambao nakuwa nawafikishia kazi zangu, umeona bwana. Wanazipokea vizuri na wananipa ushauri mbalimbali nini. Kwa hiyo kwa upande wangu mafanikio naweza kusema ni hayo. Kwangu mimi ni mafanikio makubwa napotengeneza kitu na nampelekea mtu hivi afu anakielewa nini. Inakuwa good sana kwangu mimi ni mafanikio, na inanipa imani kabisa kwamba nakokwenda sio sehemu mbaya. Umeona, inanipa imani niendelee kunanilii. Pia wale ambao wanakuwa wananisema sema vibaya nini na kunikatisha tamaa pia hawakosei. Kwangu mimi wananipa sumu na wananipa chachu ya kuendelea kufanya ili mwisho wa siku wao wenyewe waje washuhudie, wakae ndani mwao nini wakiwa wamenitizama hivi. Kwa hiyo safi tu hivyo, yani mafanikio ndo kama hayo. Ya. Wazazi wangu wanapenda nachokifanya wote wawili, yani sio kusema mtu mmoja au mzazi mmoja, no. Wa kike wa kiume wote wanapenda, familia yangu yote kiujumla wanapenda na wanafurahia kazi yoyote nitakayoitoa kwao, yani inakuwa the best, yani wanaipenda na wanaifurahia na wananiombea kila siku niendelee kupambana. Kwa upande huo hamna tatizo lolote, yani dua dua kama zote yani. Kuhusiana hapo kwenye skuli tumeishia form 4 tu, yani tukala kona tukaendelea na harakati zingine nini. Si unajua tena ni hatujaendelea huko mavyuo vyuo, si inakuwaje? Hapana, tulipopata cheti nini tukatulia, tukaendelea na harakati zingine za maisha. Bongo. Bongo kama bongo, ndugu yangu hatari.
Da bwana, weacha tu yani. Weacha. Ndio maana najiita Young Simba. Umeona bwana, najiita Young Simba yani. Umeona bwana? Bongo hapa nimeingia kwanza peke yangu, si unanielewa? Kuna bi mkubwa mmoja ambaye huyo simjui hata kwa sura, nilikuwa simjui hata kwa sura, nilikuwa nazungumza naye tu katika simu. Umeona bwana? Nilikuwa nazungumza naye katika simu, alinipenda yeye mwenyewe kutokana na mazingira ya nidhamu na heshima. Umeona bwana? Kwa hiyo nilikuwa sije kukanyaga hata mara moja. Kwa hiyo nikaja nikampigia kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nao mimi ya kisanaa, nikaona kule mkoani nitachelewa. Kwa hiyo ikabidi nimuombe yule mama, nikamwambia mama, mimi mwenyewe nahitaji kuja kuishi huko Dar, na tunafanyaje? Wewe ndo mama yangu na wewe ndo mwenyeji huko, mimi sipajui huko. Kutokana na nidhamu zangu yule mama alinikubalia na akanielewa. Umeona? Aliponielewa moja kwa moja akasema wewe panga siku ya kuja na andaa mazingira ya nauli kila kitu. Nakumbuka aliniuliza swali, lakini huku mimi sina kibarua cha kuja kukupa. Nikamwambia mama, haina shida, mimi mwenyewe nina harakati zangu ambazo nafanya, umeona, kazi ndogo ndogo za kusajili. Nikamwambia mimi wewe ukinikabidhi chumba tu haina shida, vitu vingine nitafanya. Akasema haina shida. Basi mnyamwezi moja kwa moja ikabidi nifanyaje yani? Nilikuwa na kitanda yani nikauza, nilikuwa na godoro nikauza vyote, TV nini. Umeona bwana, washikaji wanakuja geto mle nini, wanakuta box nimezitandika niko nalalia. Wakasema mwanangu vipi umeuka? Nimeona hatukuelewi. Nikamwambia hamna, hizi ndo harakati, mimi naingia zangu dizimu. Akasema da, wewe bongo unapaweza wewe. Bongo pa moto yani tunaendaga si tunarudi mbio yani kule hatari. Nikamwambia hamna bwana. Kwani wale walioko wanaishi kule wana kitu gani na sisi tunaishi mkoani tuna kitu gani? Wacha niende yani. Basi nikapanda kweli jongo lile, kwa watu ambao wanaishi bara wanaelewa masuala ya jongo, yani ni treni ile yani gari moshi ile nini, kadandia huyo mdogo mdogo yani mpaka dizimuku na wasiana na yule bi mkubwa. Sasa cha hatari nilipofika hakuja kunipokea, kwa alitumia kunielekeza tu, afu ni night hiyo ndo nimefika Kariakoo ile ya kwanza, nisielewe, naona migorofa ile. Sema kweli hapa ndo Bongo yani. Unajua ile siku ya kwanza yani sehemu unafika yani hata kama ndo wewe hujai kufika lazima yani utachanganyikiwa tu, ingawa kweli wapo baadhi wamezaliwa hapa Dar, ila si ambao hatujazaliwa ukifika lazima ushangae. Ni sana wewe utoke hapa Dar uende kama South wapi, lazima tu utatoa macho hivyo. Kwa mwenyewe nilitoa macho kufika Kariakoo ya kwanza ile, umeona. Nikaelekeza panda gari hili, panda gari hili, basi nikaenda naye taratibu mpaka nikamfikia. Mwenyewe alinikubali akasema, ah, nilijua utababaika. Nikamwambia hamna. Unyamwezini aje kutoka na nini? Mjinga hata siku moja, wote wanatoka Wanyamwezi. Kwa hiyo mwenyewe alini appreciate nini. Kwa hivyo yani ndo nikafika kwake, akanipokea, nikashukuru. Nilipofika pale niliishi kama mwezi mmoja, nakumbuka mwezi mmoja nini. Nikaa nimemuomba nikapange zangu chumba, nilipopanga chumba basi akaniambia usiende mwanangu mbali sana na mimi, ili hata siku unapata pata shida naweza nikakusaidia. Nikamwambia haina shida mama. Umeona, alichoomba aliniomba kwamba anipe walau hata godoro la kuanzia. Nikamwambia mama, haina, usinipe, naomba mkeka tu. Kwa hivyo nipatie ule mkeka, nikashukuru na akanipatia ndoo ngapi ni za kuanzia. Umeona, nakumbuka kuna kiangu kilikuwepo kinapenda kunitania, kinasema sasa wewe mkeka usitakuwa unaumia mbavu. Nikamwambia hamna, humu humu tunaishi nao, kwa sababu ukisema unipe godoro nitabweteka, usingizi nitakuwa nalala mpaka saa 3 saa ngapi, lakini nilikuwa nalala chini naumia ndo nitaweza kufight vizuri. Basi fresh nikawa nimepanga chumba, ndo maisha yakaanzia hapo. Vile vitu vyote ambavyo niliuza mkoa huku nikafight mpaka nikavirudisha. Mimi naweza nikasema ni mtoto wa sita katika tumbo la mama yetu, lakini naweza nikasema mimi ni wa pili kuzaliwa kwa sasa kutokana na mazingira. Wale watu wakubwa zangu wanne wa kwanza waliozaliwa wote hawakufanikiwa kuishi kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo walifariki wote wanne wa kwanza. Kwa hiyo ambaye wanne watano yule ndo anaonekana sasa hivi kama wa kwanza, mimi ndo naonekana wa pili, lakini mimi ni wa sita kabisa kuzaliwa kwa sababu kuna wanne ambao Mziki wa Singeli Kuzungumzia mimi kwanza kabisa, before, kabla ya kuanza kuimba singeli nilikuwa ni mtu wa Bongo Flava, lakini midundo yake kwanza, cha kwanza nilikuwa naielewa. Wasanii walikuwa wakitoa ngoma nilikuwa nawaelewa. Kwa sasa mziki wa singeli kwanza tuseme ndo mziki wa Tanzania moja kwa moja, kama watu walikuwa hawajui hicho kitu inabidi wajue. Mziki wa singeli ndo mziki wetu kabisa wa halisia, wa uhalisia kabisa, yani kutokana na mazingira. Mziki wa singeli ukisema hata leo hii unaupeleka hata Saudi au unaupeleka USA kule Marekani wapi, yani midundo tofauti, yani hata kwa wazungu wenyewe kile kitu hakuna. Kwa ndo kitu chetu hicho. Ina maana hata ukisema unatoboa nao kweli leo hii nje, au sio bwana? Lazima yani. Hao chula tu wenyewe ukisema unavamia huko USA nini afu unaenda kufanya mazingira, lazima wao wenyewe wanaelewa, kwa sababu ndo kitu chetu cha kujivunia nacho ambacho tuseme kwamba tunajisifia kuwa nacho yani. Sema watu hawajui, kwa kama hawajui basi naelekeza yani, huo muziki huo ndo nipo nao mimi na naendelea kuupambania mpaka Mwenyezi Mungu ataposema yes, vitu vimekaa sawa, na imani kabisa yani mimi nitakuja nifanye vitu vikubwa kwenye singeli. Mwenyezi Mungu tu anisimamie na aniongoze yani. Kwanza kabisa niseme mimi nawakubali wote wasanii wa singeli wanaoimba vizuri yani. Anaimba muziki mzuri mimi namkubali, lakini role model pale mimi ni mwanangu nani Mwamba Geo yani, Sholo Mwamba yani. Yule mwanangu mimi namuelewa sana yani, yule pale yani. Namuelewa sana kazi zake anazofanya, unajua ile natamani siku ile nije nifanye naye nyimbo nini hata moja yani, so Sholo Mwamba yani namuelewa sana yule pale yani. Kiukweli mimi vijana wenzangu naweza nikawashauri kwamba tupambane, kwa sababu mwenyewe bado napambana. Kwa hiyo nawashauri tupambane. Na tunapambana vipi? Unajua kuna ile binadamu sisi tumo tofauti. Kuna mwingine akiwa kama mimi hapa yupo kwenye mziki basi hataki kufanya kazi yoyote ile. Umeona bwana, anakuwa anategemea tu mziki huo moja kwa moja, ndio pale unakuta anakosa hata hela ya kusema anaenda kushutia video, anakosa hata enda nani hela kwenda kurekodia. Umeona, mwisho wa siku utakuja ukose hata ile namna gani vipi, hata cheni kali utashindwa kuvaa kutokana na mazingira nini, utake kujishughulisha na kazi yoyote ile. Kwa nachowashauri kwamba tupambane, tutafute hela na tuwekeze, kwa sababu huwezi ukaja mwisho wa siku kama huwezi kumpata mtu pasipo kusema wewe mwenyewe unajipambania kwanza. Kwa ushauri wangu mimi ndio huo, yani kwamba tujipambanie wenyewe kwa wenyewe kwanza, tuwekeze kwenye kitu kile ambacho tunakipenda. Umeona bwana, unatenga muda tu kwamba muda huu unafanya kazi kuanzia saa 2 ile labda mpaka saa 9 jioni. Umeona, ikifika hapo unapanga ratiba zako, labda muda wa kwenda studio au muda wa kwenda mazoezini, ili kutengeneza kile kitu ambacho unajua kabisa hii itakuja kuwa maisha yangu baadaye. Kwa hivyo yani mimi ndo nachoona kitu kikubwa hicho zaidi. Hapa kiukweli bado sijaoa kabisa, bado nipo single yani. Ya, nipo single na sijatarajia bado kuoa kwa sasa hivi yani, bado nipo kwanza najipambania mwenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akibariki nini, tukiona mwanga kidogo ile, basi tutafanya mazingira hayo ya nani. Unajua wanawake wapo tu, wanawake wapo, ofisi zipo na zinazaliwa kila siku, na unavyojua hawa watoto wa kike hawa waga ni wepesi sana kukua. Niweza kukuta nina udevu hivi nini, afu mwisho wa siku kitoto kikazaliwa leo nini, nikiwa na mimi najipambania kwenye muziki, mwisho wa siku nini ile hivyo yani unashangaa mtoto wa juzi tu unakuja anakuwa bebe baby yani hivyo yani, kwa sijaoa bado. Kuhusiana na show nimefanya sio sana kivile, lakini kuna show ambayo nishawahi kufanya nyumbani nilipozaliwa Tabora, na ilikuwa poa tu sana, walienjoy, walifurahi, walishangilia. Umeona bwana, nashukuru. Pia show ambayo ilikuwa the best, ambayo ilikuwa kubwa. Kwanza napenda nizungumzie kwanza kabla hiyo show ambayo nilishawahi kufanya hapa Dar.
Ilikuwa hivi. Unajua mimi nimesema kwamba ni wakala ambaye najishughulisha na huduma za usajili. Sasa kuna mwanangu anaitwa Duli Melody. Sasa yule mwanangu ndio alikuwa anapenda kunielekeza, bwana, hivi tukifanya nyimbo fulani ya nani ya kuhusiana na Vodacom mwanangu sinaweza ikawa poa nini? Umeona? Akawa ananielekeza hivyo na mimi idea nilikuwa nayo na nyimbo nilikuwa nishaye kuiandika tu ya kuhusiana na mtandao, nikaipotezea nini na nishaye kumuelekeza huyo Duli Melody nikamuonesha hivi, umeona bwana. Mimi unajua waga nina asili fulani ya unajua kitu nikiwa sina hela mfukoni kwenda kurekodia na kuwa na design fulani ya uvivu ile, umeona. Lakini mwanangu akanikazania, wewe tufanye tena iwe ya singeli, umeona bwana. Nikamwambia fresh, kama ni singeli mbona yupo mwanangu anaitwa Mtali ambaye ndo ananigongea mabiti, yani nyimbo zote za singeli anafanya Mtali. Basi akasema basi mpigie kama vipi. Nikamwambia mimi mfukoni sina kitu. Akanielekezaje? Mimi hela ninayo, kama vipi mimi natoa hela, ngoma tunaitengeneza afu ikishatoka na ukipata hela utanirudishia. Nikamwambia baridi haina noma, kama vipi fresh. Tulikuwa tunaelekea kazini hapo, huwezi kuamini mwanangu wote tukapata vibe. Nilipompigia mwanangu Mtali naye akawa na vibe yani, umeona. Akasema kama vipi mimi natinga hapo studio, nikamwambia fresh. Tukailisha kwenda nani kazini, brand zetu tukatia kwenye mabegi, huyo mdogo mdogo mpaka Kijichi studio. Tumefika pale kweli, akafika mwanangu Mtali akatusikilizisha mabiti pale, tukawa tumelielewa moja bwana. Umeona kama utani tu hivi nini, tukaanza mdogo mdogo ni nyimbo, huwezi kuamini tumeandikia hapa hapo studio, ni taratibu tu, ni taratibu nini, mdogo mdogo mpaka ngoma ikaja kuisha. Sisi tulikuwa na tunachukulia kawaida, si unajua kitu ambacho unakifanya wewe huwezi kujua nani anakuja kukipenda. Umeona ngoma ikatoka, imetoka, tukasikiliza wenyewe, tukasema ngoma kali fresh, ikabidi tuitume kwa kiongozi wetu mmoja. Umeona, kwa tulipomtumia huwezi kuamini ile nyimbo ikapandishwa moja kwa moja makao makuu. Kwa ilipopandishwa makao makuu, majibu yakaja kutoka, bana, nyimbo yenu imependwa. Umeona, katika wasanii ambao mlitunga tunga nyimbo za kuhusiana na mtandao mlikuwa wasanii kama 20. Kwa katika wale wasanii 20, nyimbo yenu ndio imetoka namba 1, imechaguliwa na wamesema kabisa kwamba hii nyimbo ndio itakaokuwa inapigwa kwenye tamasha ile siku kabla ya show, nyie kufanya show ndio itakuwa inaplayiwa pale, na nyie ndio mtakuwa wakaribisha wageni. Umeona, mtakuwa wakaribisha wageni. Eh bana, huwezi kuamini, yani nilibaki nimechoka, nikasema ah, kweli. Yaani nibaki yani kutokuamini, nibaki mdomo wazi hivi, nikasema da, kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kingine ambacho usichokijua, ile nyimbo kwanza ilipochaguliwa wakasemaje, ni nyimbo kali, ila huku mwishoni huku kuna kitu ambacho neno hili moja tu ndo ambalo halipo sawa. Na maana neno hilo lilikuwa vipi? Ni kwamba tulitumia title ya zamani ile. Si unajua mitandao inaendaga kwamba Vodacom si pamoja tunaweza, Vodacom si kazi ni kwako. Sasa tulitumia kitu cha zamani kile, kwa akasema mtoe tu hilo neno moja hilo, tukatoa. Baadhi ya mabosi wakatuelekeza viongozi wa chini tuwataje, tukawa tumewataja. Tuliwataja sasa tukawa tumekosea tena jina lingine la bosi mkubwa wa mtandao kabisa, mmiliki. Tukaelekezwa tena kwa studio, tulirudi kama mara tatu, na ndio maana ngoma ikaja kuwa kali sana. Kwa siku ya show ilikuja ikafika, ilipofika pale kweli, yani kitu tulichoenda kukifanya ni kikubwa sana, ni ambacho si wenyewe hatukutarajia, ni show tulifanya ni kweli ni kubwa sana.
Vodacom, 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 Vodacom. Alafu tena nikisema Vodacom mnasema hatuboi, hatuboi. Vodacom, Vodacom. DJ, let's go, let's go, let's go. Wote, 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 wote. Mnapiga makofi kwa Vodacom. Wote, wote. Nikiwaita mnakuja, mnapiga makofi kwa Vodacom.
Kitu mimi ninachokipenda na kitu gani ambacho sipendi? Mimi kitu ambacho sipendi ni ile kwamba unaonesha kama unanikubali nini, afu kumbe unikubali, unakuwa kama snitch tu ile, unakuwa unacheka cheka mbele yangu, afu ukiondoka ile unaenda kuniongelea. Ni mimi vitu kama hivyo yani sivielewi kabisa yani, au ndo tunaitaga mashabiki maandazi yani. Yaani vitu hivyo mimi sivielewi hata kidogo kabisa yani, kiukweli yani. Hivyo yani. Na kitu ambacho mimi napenda ni ile kwamba mwana uwe ni ambaye una vitu vya kunyoka hivi. Tukipanga issue, tupange issue ambayo imenyoka kweli bana. Tunafanya hivi, tufanye hivi. Sio ile kona kona nyingi bana, unaongea hivi unaenda tena sehemu, mshikaji nini anakuja kunigongea sije nini sasa yani kama nimekuomba wewe nigee kama unayo, kama huna tulia. Sio unaanza kunisema sema. Mimi watu wa hivyo waga nawapunguza tu. Watu kama waga nawakata hivi. Hivyo yani. Mtandao wa kijamii mfano wa Instagram natumia Obbyguy 255. Yani O B B Y ndogo G ndogo U ndogo Y ndogo alafu 255. Yani ukiandika hivyo unaweza ukanipata yani. Ukiingia tu pale utaona nimekuwekea kipicha fulani cha yani bendera ya Tanzania, alafu utaona kuna kichwa cha simba pale yani, unajua. Hiyo ndo akaunti yangu. Pia Facebook natumia Obbyguy hivyo hivyo kama nilivyokuelekeza mwanzo. TikTok natumia Obbyguy, kote kule napatikana. Ukienda kule nini fresh. Ingia sehemu zote hizo ni follow. YouTube pia natumia Obbyguy vile vile yani. Na spelling ndo zile zile. Kwa ukiingia kule subscribe nini, uwe mtu wa kwanza kupata vitu vizuri, vitu vikali, kwa sababu na vitu vingi sana ambavyo ninavyo huko ambavyo vinakuja ni muda sio mrefu yani. Itakuwa ni ngoma after ngoma yani, audio video audio video yani, madude ni hivi yani, hapo mengi yani, unajua. Yaani uwezo wa kutoa ngoma kila mwezi ninao yani, hata kila day tusema tu ndio ile kuna vitu bado tunaviweka sawa yani, vitu vikikaa sawa tu hivi yani, yani ni kuenjoy tu mwanzo mwisho, tutakuwa tunakimbizana na hao kina nani nani hao tuwajui majina hao. Yani ni mpela mpela ni mwanzo mwisho yani. Hivyo yani sawa yani, naitwa Obbyguy Young Simba Ryan wanaita kizungu hivyo yani hivyo yani. Da, naona wanangu kama kawaida.
Kama kaa.
Au sio mwanangu, nazidi kung'aa tu nini?
Kizazi sasa
Matatu kama Lil Wayne.
ile mwanangu.
Au sio mwanangu? Sema nini? Si unamjua Sophie yule?
Yule Yusufu pale mbele.
Sophie yule pale juu.
Bibi hali pale.
Jana tayari mwanangu.
Nini?
Nilikuwa naye loji yule.
Basi niambie.
Sasa nauliza.
Kwa mchezo kwenye box umemaliza mwanangu.
Kama kawaida babu, si unajua afu mimi fundi yani. Afu mimi sio mwanaume wa daha, tunajua.
Oh, sikizeni niwaambie kitu. Unakijua kile kina dada pale chini bondeni kile.
Ndio huyo tayari mwenyewe huyo.
Yule dada sasa mwanangu.
Shapita naye huyo.
Sikiza sasa nikwambie sasa.
Nakusikiliza.
Juzi kaja kijiweni kwetu mwanangu. Kaja mwanangu anakutelezea kinoma yani.
Ndio.
Huyu anatupanga huyu
Mimi
Yeye mwanangu
babu.
anasemaje yani?
anasema mwanangu kwamba sijui nini umempeleka geto, lakini mwanangu yani ile tepe tepe mgogojo.
Yaani wewe hamna kitu yani wewe mkongoji wewe.
Amini.
Mwanangu sikiza nikwambie.
Anasema hivyo yeye au ni
Kabisa.
Alafu mwanangu anasema mwanangu jogoo hapa ni
mtu mwingine?
Yaani wewe huwezi mambo yani.
mzuri.
Yaani wewe ni maneno.
Sikia. Kuhusu mimi?
Yaani hawezi kabisa.
Kuhusu wewe mwanangu.
Huyo muongo huyo.
Kabisa anasema huwezi mwanangu.
Hivi
Mwongo wapi? Sasa mwanangu.
Anasema huwezi kwenye show.
wanawake kwani wajui nani tabia zao? Yule muongo yule.
Huyu anazingua huyu.
Mwanangu usiwe unajibandibani kwa watu mwanangu. Mademu anakutangazia.
Anasema huwezi babu.
Siwezi.
Mkongojo nini?
Kama vipi? Hebu mwingine namba ya demu wako uone.
Mjenge. Wewe.
Kama nini? Yule alichozingua nini? Kwamba alikuwa anapenda kuombaomba hela sana. Sasa alivyoona mimi mkono wa bilika, ndo maana sababu hiyo ndo anaanza kunichalazia uongo, lakini kusema sina namna gani vipi? Ule uongo.
Ila poa
Ila
Amini mwanangu.
mwanangu nakubali hamna noma.
noma si ndio njia yake hii atapita tu siku moja.
Sema nini? Sema nini fresh? Yeye kama amwamini sawa, lakini na nataka niwahi, kuna sehemu nataka niende, tunajua.
Au ndio unafuata yule nani wewe?
Nimekumbuka.
Na ndio unapata kitu nyingine mambo ya bandika bandua.
Unajua tena kuna moja mpya nimeipata. Kuna moja nimeipata mpya. Kidogo hivi lakini ana anili.
Anavutia, unajua?
Ana ugogo. Ana ugogo.
Hana uongo, lakini ni mtoto ambaye mashallah. Unajua?
Kaumbika kama
Yuko good
Ah, baba mzee wa tangu.
Zuchu vile.
Nataka nikakutana naye hapo nitawapa majibu muone.
Oh, mzee wa tangu.
Alafu huyo sio loji. Si unajua mimi mzee wa tango. Alafu sio loji.
Wapi?
Huyo namleta home kabisa. Kwa ndo mtakubali.
Au haina noma, sisi tupo hapa tutamcheki mwanangu shehe wake huyo.
Hivyo yani.
Poa mwanangu, sio poa, sio mbaya.
Haina noma.
Baridi wanangu.
Baridi mwanangu.
Fresh.
Fresh.
Haina noma babu mzee wa tango. Poa poa.
Tango poli mwanangu.
Baridi. Choo.
Baridi.
Haina noma.
Eyo mtali.
Hello? Hello. Mambo? Poa poa tena. Tayari nishafika. Nipo nyuma hapa, nipo nyuma. Njoo, njoo fast. Poa poa, wai.
Kuachana hiyo kuyo. Piskali kama wewe na kuachaje, mtoto mkali kama wewe na kutema.
Wow. Mwah. Mambo kama kaa fresh.
Poa. Kaka.
Sasa baby, mbona umechelewa hivyo kwa nini?
Nimewahi. Tena nimewahi jamani, sasa hivi umenipigia simu.
Najua nimekaa muda mrefu hapa, unajua nimekusubiri eh.
Mimi mwenyewe nilikuwa na kazi pale nyumbani.
Ulikuwa na kazi.
Nimeacha kazi zangu nimekufuata wewe.
Kwa hiyo, hem niambie sasa tunaondoka wote au?
Mbona time bado sasa hivi? Unajua ni uko nyumbani nimeacha kazi, yaani nimekuja kwa sababu nimeniambia uko hapa nyumbani.
Time bado wapi? Kuna kazi? Okay, hem ni promise.
Hapana, sasa hivi hapana.
Kweli?
Labda tuseme baadaye nikienda nikamalizia kazi kwa sababu hata nyumbani kuaga sijaanza bado.
Hujaaga.
Yaani nimekuja tu mara moja.
Sema nini? Useme mimi nikutafute. Maana ukisema wewe unanitafuta ndo ile ji moja kwa moja hata unitafuti, wewe ndo kawaida yako.
Ah, hapana. Yaani kisha na mpenzi wangu, unajua tena siwezi kudanganya.
Fine, tusipoteze sana muda wewe, kwa sababu upo kwenye kazi, wewe nenda kaendelee na kazi, alafu ukishamaliza ukikumbuka kunicheki sawa, ila ukijisahau mimi nitakukumbusha.
Poa.
Sio, unanielewa? Alafu pia kingine siwezi nikakusindikiza kwa sababu najua naweza nikakutana na blaza yako ikawa issue. Kwa hiyo wewe fanya uende, alafu then mida tutatafutana.
Poa.
Sawa?
Poa.
Okay, poa, bye.
Haya, bye.
Haya, poa, bye.
Piskali ana chuchukonzi, piskali ana chuchudodo, piskali ana chuchukonzi.
Nini sasa? Nini?
Sielewi yani, sielewi.
Uelewi kitu gani? Ushaniharibia mwili. Yaani nimetoka huko kwa mpaka nyumbani, nyumbani nimetoroka mimi najua. Mimi nishika shika tu hapa sasa ndio nini? Ushaniharibia wewe.
Lakini mai, mimi waga sipo hivyo.
Uko hivyo nini?
Mimi sipo hivyo kabisa yani.
Kwa hiyo hata mambo yamebadilika sasa hivi sasa.
Sasa ukisema hivyo wewe utakuwa na nani?
Una nini? Una nini?
Unakufuru sasa, eh?
Unakufuru kitu gani?
Lakini wewe hujaja na kitu chochote yani.
Kitu gani nimekuja nacho?
Hauna ilizi hapo eh.
Nini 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 nini?
Mbona mimi unanichanganya, mimi waga sipo hivi.
Kwa hiyo ni ulivyofika kwangu ndio likapungua sasa. Nakuuliza ulivyofika kwangu ndio imepungua.
Sio licha ya hivyo, wewe uone haijakaa ndo tatizo hilo. Na mimi waga sipo hivyo.
Sasa ilikuwa ni
Kwani wewe hujaja na nini?
wewe niache niache wewe wewe.
Hujabana kitu chochote huko?
Nimesema wewe wewe nitakujazia watu humu ndani wewe.
Usifanye hivyo bwana.
Umeshaniharibia kwanza, umeshaniharibia, umenishikashika, umenishika. Kabla ulikuwa ujue.
Sasa
Wewe wewe wewe. Unaongea nini? Ehe, nini? Nini?
nisikilize basi.
Ninavyokuambia naenda pale kijiweni kwako.
Samahani, samahani.
Wewe, kwa wale washikaji wako sio wako pale. Na wewe unajiita panga wewe.
Usiseme hivyo basi, umesikia?
Nini? Nini? Ehe. Eh.
Nisikilize mimi, sawa?
Ehe.
Mimi nakuomba basi, mimi unisamee mimi ndo nimekosea.
Ili iweje?
Unisamee mimi, sawa? Mimi nachokufanyia hivi, sawa? Mimi nitakupa hela, sawa? Nitakupa hela yoyote yoyote ambayo utayoniambia.
Ili ndio itamaliza yeye iliyopita.
Sawa, la leo tuseme limepita, ila usisubutu kusema sehemu.
Ehe.
Maana ukisema wewe, mimi unafikiri sura itaikaa wapi?
Unaweka unavyojifanya umejiwekea mablicha hayo, umejifanya handsome, kumbe hamna lolote. Mwanaume ovyo wewe. Pisho uko. Jioni kwanza. Ni mwanaume ipo tu limejaza mifupa toka hapa.
Sasa mbona hivyo?
Beach boy. Kama kawaida.
Chao.
Ah, fresh mwanangu. Shoka.
Da mwanangu jana si nimebeti mwanangu. Da mkeka ukachanika mwanangu.
Da, mwanangu ule mkeka basi umeangusha watu wengi. Na mimi mwenyewe nimebeti mwanangu.
Ah, na wewe ulibeti. Unajua ni uko vibaya mwanangu, kama vipi niazime buku mbili ni beti afu Yesu unajua wote tupate hela babu.
Ah, mwanangu mwenyewe kuna kijelo tu hapa ndio nimebeti.
Naweza nikapiga noti afu ile ikafungia mwanangu.
Hivyo tu mwanangu, mwenyewe kuna kijelo fresh nimebeti. Sema tu msikonde mwanangu.
Unazingua mwanangu. Ila najua wewe mzee wa mpya mwanangu, nige mpya sasa sasa.
Ah, mwanangu mpya zipo mwanangu.
Ni pange baba.
Na mwanangu nilivyokuwa nakuja huko hapo mbele guest hapo mbele tumepata ile.
Ah, pale mbele ukapata ni.
Mwanangu nimekutana wangu na Mshikaji mwanangu anampa vitasa leo mwanangu. Sijui kamfumania mule geti mwanangu. Anampa vitasa demu anachezea mwanangu. Ah, mwanangu nikasema mwanangu hizi ndo zenyewe. Oh, shemeji samahani mwanangu, shemeji njoo. Shemeji yangu mwenyewe vipi? Mama anaenda lakini. Ah, fresh mwanangu. Mwanangu ndo shemeji yetu. Bichi yule.
Ah, mabichi ya mablaki.
Black.
Nakubali.
Ah, mwanangu vipi mwanangu?
Mzee wa toto.
Mbona shemeji tunampigia simu jamaa wetu nini apokee sijui na nini.
Achana naye yule leo hayupo. Kwanza leo kapoa.
Shemeji huko umetoka wapi sasa? Umetoka kuona na jamaa au ndo?
Si nimetoka geto pale hamna kitu, nimeenda pale na mpenzi wangu pale hamna kitu.
Sasa unataka kuniambia jamaa jege jege nini?
Yaani hamna kitu pale. Yaani leo nimeenda nina vibe pale hamna kitu.
Kwa jamaa kibamia.
Yaani pale hamna kitu.
Sasa mbona alisema tango tangoni je?
Tango wapi?
Ah, hao ya jamaa anazingua mwanangu.
Ah, mwanangu jamaa kashazingua.
Yaani kushoboka kote kule kutupanga kabisa, amesema kwamba yeye shopo na shemeji achomoe.
Yaani pale hana lolote pale, hana lolote, hana kutia kidole.
Ah, mwanangu si nikwambia, lakini mshikaji sio yule. Yule mwanaume wa daa, mzee wa chips yule.
Kaa kidole pale.
Kweli mwanangu nachongea.
Yule nilikupanga kabisa yani.
Yule mwanaume wa daa kweli.
Yaani anazingua. Yule hata ningemlia mademu wangu yani yule hawezi chochote kabisa.
Asingeweza, asingefanya chochote.
Na maana jege jege yani. Sio kwambia. Ya kocha mnachosema hivyo unatupanga na chemu usitudanganye bwana.
Mimi siuelewa anawapange nini pale. Hamna chochote pale.
Au na wewe unatupiga kamba ni.
Sasa shemeji wewe kwambia kitu. Hebu tukae kidogo hapa tupige mastori fresh yani. Si unajua?
Oi, unachukua ubuyu kama wote.
Unajua? Tunachukua ubuyu hapa.
Nakubali. Shemu anazingua yule jamaa. Maana hajawasha hata kidogo.
Pesa zenyewe hana. Alafu na ufundi wenyewe hana.
Jamaa kasema tangu tangoni lakini
Hamna tango pale kibani.
Ananipa misifa yule.
alafu jamaa mnakusimulia pale.
Oh, bigai mwanetu.
Oya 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 mablichi mwanangu njoo basi.
Oh, njoo mabichi.
Oya mablichi njoo basi tukupange.
Kidogo bigai.
Oa, sema nini?
Njoo.
Naenda hivi fast afu nakuja hapa.
Ah,
Nenda faster.
Njoo basi, njoo mara moja dakika moja.
Niko faster, si unajua tena muda.
mwanangu vipi? Ah, bigai. Njoo basi.
Dakika mbili nakuja.
Njoo basi bobu.
Njoo basi bigai mwenyewe.
Wewe njoo mara moja.
Kwani kuna shida gani mwanangu?
Kaka sifuri njoo mwanangu, si unajua baba Kistoni hapa mambo mengi.
Wewe njoo.
Wewe njoo usikilize wanao tunasemaje.
Njoo mwanetu bigai.
Mbona unataka ututeme mwanangu hapo hapa Kistoni kabisa.
Ah, vipi mwanangu Simba mwenyewe?
Kwaje? Shwari.
Ah, fresh.
Kama kawaida.
Waisamboi wa mtaa.
Kama kawa. Kama kawa si unajua mzee wa swaga nini?
Bali mzee wa bling bling.
Mzee wa swaga.
Swaga nyingi si unajua.
Nini baba?
Mzee wa toto.
Naona mmechili nini?
Tumechili kama
Tunapiga story au sio bwana?
Tunapiga story.
kawa.
Mimi nakubali, sema nini wanangu? Mimi niko fast, si unajua.
Ah, mwanangu sio hivyo mwanangu.
Mwanangu nimetenga maharage kule kwa ataungua.
Ah, sikiza sasa basi. Wasikia mwanangu mzee wa toto. Tuko na shemeji hapo tunapiga mastori vipi?
Namuona mwanangu, si unajua?
Mwanangu.
Namuona yupo yani, si unajua?
Alafu nakumbuka.
Piskali, si unajua?
Nakubali mwanangu.
Mwanangu nakumbuka zile stori zako mwanangu
Mwanaume wapi sio mwanaume wa dawa unasemaga?
Sasa mwanangu michongo gani mmeanza
zile stori zako
Ah, mwanangu si ndo
kuleta hii?
zile ukwambia unatulia pale leo sasa
mambo yale.
Sasa mwanangu ndo mmenitia hizo.
mchele umemwagika yani tumekukweli.
Sasa ina maana ndo mmenitia hizo jamani?
Na maana wewe mwanangu mkongojo, mimi silikwambia
Mwanangu
yaani wewe washemlaka anazingua wewe.
Ah, kweli bwana wewe, singuane nini?
Ndo nini hivyo mwanangu?
Ah, kweli.
Oya mwanangu, kweli babu, usimpange, usimbembeleze mwanangu, huwezi show.
Sema ukweli. Hamna lolote. Huyu mwenzenu mwambieni hamna
usimbembeleze mwanangu, hamna
Kabisa mwanangu,
lolote, hamna lolote.
chochote wala sio lolote mwanangu.
mkongojo anakibamia.
Hamna chochote.
Wewe ngolongolo tu hapo mwanangu.
Oya mabichi
Ah,
Hamna chochote shemeji hapa,
unakibamia
mwanangu unazingua mwanangu.
hamna kitu hapa,
babu.
Poa.
hamna kitu.
Ah, we.
Haina noma basi.
Unakibamia
Hamna kitu
Mwanangu anapangia
babu.
hapo.
mademu niko.
Mwanangu mpaka wewe mwanangu umeamua
Wewe. Hamna
Ah, mimi sio
kunanili.
lolote. Bwana mimi nimesema ukweli.
mwanao, mimi sinaga ushikaji na watu ambao maanisi babu.
Sio poa hivyo mwanangu.
Sio poa.
Ah, babu yani jogoo
Sio vizuri.
Ona sasa unapoumbuka sasa unaumbuka unakuja
hapandi mtungi babu.
Alafu sema nini?
kutupa
Mimi najikubali.
Haunajikubali
Mimi
Bali wapi?
nini?
mwamba tu.
Mwamba
Una lolote
Unajua?
wapi
tumeenda pale.
Sema siku mchango ulinishika tu.
Hakuna.
sio wa kwanza
Mimi nakubali mwanangu, mimi najikubali, najielewa mwanangu.
wapi?
Mchango tu ulizingua yani.
Una lolote mwanangu.
Tutazinguana wanangu.
Ah, usizingue mwanangu, usizingue.
Unajua tutazinguana ujue. Tutazinguana kweli yani.
Kumbe huwezi show.
Ona mwanangu anapochika.
Sema naogopa kesi tu mwanangu, ila fresh mwanangu.
Huwezi hata ningekuwa na mademu wangu wewe huwezi babu.
Mimi najikubali yani. Sema poa, haina noma mwanangu.
Anazingua mwanangu kabisa.
Ah, Samboi.
Wapi?
Poa. Waangalia mwanangu. Oho.
Wewe yo.
Huyo.
Sema bichi.
Hey, yo mtali taratibu mama yoyo.
Fresh.
Umeona bwana. Kwa hiyo sasa changamoto ikawa hapo kwamba ikaonekana wale mademu wote mimi natembea nao wakati ni kitu ambacho sio. Umeona, wale walikuwa ni marafiki zangu kwa sababu ilikuwa ikifika usiku nilikuwa ni mimi ni mtu wa kuimba imba, napenda kucheza cheza, tunafanya fanya mazoezi ya maigizo ule usiku ule, umeona. Kwa hiyo nilikuwa napenda aje kwenye room yangu. Sasa ilikuwa tukifanya sana usiku umeenda, walikuwa wanapenda walale mle mle chumba chao wanakiacha, wanakuja kulala ambapo nipo mimi yani. Kwa sasa bosi alikuwa na mind hicho kitu, anajua wote natembea nao, kumbe kitu ambacho sio. Umeona bwana, ndio hicho kilifanya mpaka mimi aje kunitema. Sasa alinitema sehemu mbaya sana ambapo mimi sina hela, alafu ndo nilikuwa namtegemea yeye.
Alafu kumbuka hapo ni mkoani, alafu ni mbali Geita hiyo. Mbali kabisa. Na vile vile yani si nisemaje yani. Yaani kwangu mimi ilikuwa hapo ni changamoto sasa. Umeona mtu kanimwaga, afu hakuwahi kunilipa hata siku moja. Yaani alikuwa ananielekeza tu bwana, unajua sijui nini. Hizi hela ziwekeweke nini, kwa ikifika hata miezi 5 itakuwa una 500,000 nayo, sio 600,000 laki ngapi huko, umeona. Kwa sababu mimi nilikuwa sina noma, mimi nikawa nakubali, tukasema haina shida kwa sababu huyu si bosi hapo nipo naye nini, umeona. Basi ndio hivyo. Umeona wale mademu sikufichi walilia sana kuniacha mimi mtu ambaye alikuwa ananikubali, wananielewa, umeona. Wakaniacha Geita hiyo wenyewe wakaendeleza mikoa mingine huko sasa. Sababu kutoka Geita wao wakawa wameenda Kigoma. Basi mimi wakawa wameniacha pale pale lodge, yani sijalipiwa hela, sijafanya kitu chochote. Niulize sasa maisha hayo nilioishi, niliishi maisha gani hatari wewe. Huna ndugu, huna nini yani. Kwa kilichofuata pale mimi nilikuwa nalala nje. Huwezi kuamini nilikuwa nalala nje yani mwanzo mwisho kila day yani. Umeona? Umeona udevu? Huu udevu unang'ang'aa sasa hivi yani. Pale ilikuwa balaa. Huwezi ukanyoa yani wala ukafanya kitu chochote nakwambia yani. Umeona? Kula kwenyewe ile nilikuwa nakula mara moja kwa siku yani. Ukila saa 7. Chai hujui muda huo sasa. Chai niliachana nazo nilizisahau kabisa. Unakula mara moja mchana. Umeona? Ukila mchana mpaka kesho yake tena mchana. Hatari, balaa. Kwa nilikuwa napishana tu na mapatrol ule usiku nikiona wale najichenga hivi najichenga hivi nala kwenye mijumba jumba mibovu ile. Kwa ilibidi niombe pale pale lodge lile begi langu lile la nguo sawa. Aniwekee tu yule dada. Nikachagua nguo moja tu ndio nikawa navaa kila siku yani nguo zilichafuka yani hazifuliwi yani nakwambia ni maisha ambayo nilikuwa naishi yani. Kwa hiyo ikabidi nifanyaje? Ikabidi nikaanza kutafuta vibarua ili nipate nauli, nirudi zangu Kiomboi. Sasa kila sehemu nikienda kuomba kazi wasema ah, ye Sharobaro utaweza kazi hizi? Yani nilienda sehemu moja mlimani kwenda kuomba kazi ya kuvunja kokoto zile yani. Akasema sasa utaweza makazi haya wewe? Kwanza si msanii kwa sababu ulikuwa ushanikalili unajua nilikuwa nauza zile kazi umeona. Sasa kiukweli walikuwa washanikalili, umeona? Nikalili, nikaambia hamna, ikabidi nidanganya sasa. Nikadanganya vipi? Nikaambiaje? Si kipindi tunatoka hapa mjini tunaelekea kwetu tulitekwa yani. Huko tulipotekwa kuna gari yetu, umeona? Tukawa tumenani tumenyang'anywa kila kitu, hela zetu nini kila kitu, na ndio maana mnaona mazingira. Kwa hiyo ibidi nidanganye ndio nipewe kibarua. Sasa ikabidi wale mama wakanitega, akasema hem, tunyenyulie hayo mawe hayo kidogo, ukiweza kuyabeba hayo mawe ukiyapeleka sehemu ile pale tunakupa shilingi 5,000. Kufichi mangu niyabeba yale mawe kama winchi yani, puu, chapu tu nishamaliza yani. Yaani wakaona hadi ile 5,000 kama nimewaibia. Na si unajua yani unapokuwa na shida kazi yote unaiweza. Ikabidi tuelewane sasa dili ile. Akaniambiaje, ukijaza lile tipa moja lile ndo tunakupa 20,000. Tipa hilo moja. Unajua ile tipa kubwa lile magari makubwa 20,000 nakwambia hivi. Nikasema kweli balaa. Ilibidi nikubali yani. Mwanzoni wakawa wanajua nina sehemu ya kulala yani, kumbe sina hata sehemu ya kulala. Mimi napiga zangu pale, nikimaliza sipewi hela yoyote pale. Naenda zangu tena nalala nje alfajiri tu mimi mapema nisharudi tena mjengoni, nagonga mawe yale, nagonga mawe, nagonga yale mawe. Sasa nikawa nimewauliza, nikasema hii kazi unaweza ukaimaliza kwa wakati gani? Wao wakanielekezaje, wakasema hii kazi unaweza ukijitahidi sana. Kwa sisi wanawake si waga tunaifanya hii kazi hata kwa miezi miwili mitatu. Nikasema sasa hii si balaa, ina maana si nitafia huku huku Geita huku. Kwa sababu ni mwanaume inabidi nijikaze nikapambana. Nilipiga kwa wiki 3 yani ile tipa moja nilikuwa nimeshalijaza ile kokoto nishazivunja na nimejaza ile tipa wenyewe baki wameshangaa. Umeona? Sasa nilikuwa na mkosi, si niseme ni mkosi ule, umeona? Na mkosi wenyewe ulikuwa vipi yani? Mimi nilikuwa na tabia ile kwamba kusingiziwa vitu hivi yani. Umeona? Kwa sababu aliyonipa kazi yule ni mama mkubwa kabisa, mtu mzima, na ana wajukuu na watoto wa kike wa kiume mpaka ana wajukuu. Sasa yule mwenye mji akaanza kumshtumu yule mama. Baada ya kuwa mimi yule mama nilimwelekeza, nikamwambia sina sehemu ya kulala. Basi mama akanionea huruma, akasema kwangu pamejaa, ila kungekuwa na nafasi ningekuwa na kuhifadhi hata kidogo, ila sasa nitakuwa nakupa chakula. Kwa yule mama akawa ananigia chakula cha mchana, cha usiku kile ndo naenda zangu kulala nje tena kule, sina pa kulala muda huo. Umeona bwana. Sasa yule mzee alipoona napewa zile huduma, akaanza kumsingizia yule mama kwamba Tembea naye tena. Kwa hiyo alikuwa anakutana na mabalaa hatari. Sasa yule mama kweli mzee vile yani age imeenda balaa. Umeona? Kwa ndo hivyo yani changamoto ambazo nilikuwa napitia sio ndogo yani ni nyingi sana katika harakati zangu za movie hizo. Nilikuwa nimepitia vitu vingi hivyo vigumu, umeona bwana. Kwa hiyo ndo hivyo sikukata tamaa, niliendelea, umeona. Wakawa amenilipa yule mama ile hela yuko nilipa, na wengine wakawa wamenipenda tu, wamama wa sabato sabato hivi kwa wakanichangia changia mahela hayo nini kweli, nikaweza kung'atuka ile sehemu nilikuwa Geita. Sikuficha, nilikonda hatari, ulikuwa ukiniona hivi unajua jamaa na virus yani. Nifika home hivi yani, hatari. Kwa ndio hivyo changamoto ni nyingi sana katika harakati za sanaa, sanaa yoyote iwe ya movie, iwe ya muziki, iwe ya usanii, changamoto ni nyingi, ila nini issue ni kukaza na kutokukata tamaa, kitu ambacho na imani, na ndio maana mpaka leo hii nipo na survive. Kwa upande wa movie sipo sana, nimepaki kidogo, na udancers huko nitautumia udancers katika nyimbo zangu mwenyewe ambazo nitakuwa nafanya sasa hivi za singeli, huko ndo tutakuwa na kichafua kwa upande huu yani, umeona bwana. Kwa hiyo mpaka najiita Young Simba sio kitu kidogo yani, ni vitu vingi ambavyo ninavyo, na hivyo ni vidogo tu ambavyo nimewaelezea, ila ni vitu vingi sana ambavyo nimepambana navyo, nimekutana navyo. Mtu anasingizia kitu ambacho hujakifanya, umeona, kusingiziwa yani vitu vingi sana, umeona. Na zote hizo ni changamoto ili ukate tamaa katika kitu ambacho unafanya. Lakini haipaswi kukata tamaa kwa sababu yale ni majaribu tu na imani. Mungu anakuwa labda sometimes anapima imani kwamba unaweza kustahimili kitu hichi au inakuwaje. Kwa hiyo mimi bado nipo na mpaka kieleweke yani, kiukweli kabisa yani. Yaani ukiona kabisa yani kuacha sanaa hivi labda nife yani, ndio hapo nitakuwa kabisa zeende tu. Lakini hata kama sijatoboa nitakamua yani mpaka uzeeni hivyo hivyo. Kitaeleweka huyo kuna movie, huyo kuna nyimbo, huyo kuna kitu gani, ni kote huko yani mpaka kitaeleweka. Yaani hivyo yani. Sababu unaambiwa ukata tamaa ni dhambi, umeona bwana. Sasa kwa nini dhambi niitende wakati kitu nakipenda? Kwa lazima nifanye na ni fight. Issue ya msingi ni kwamba nitakuwa najitahidi tu kuwa mbunifu, kubuni vitu vipya yani katika kazi zangu za sanaa, umeona bwana. Kuangalia watu wamekuwa wanafanya kitu gani na mimi nifanye kitu gani. Hivyo tu yani, umeona bwana. Hivyo na sichoki kunani kuelekezwa, unajua, kwa sababu wanasema hakuna binadamu ambaye aliyoumbwa anajua kila kitu, ama yupo hata huyu hata mtu mmoja. Umeona? Lazima upewe ushauri na ushauri upokee, umeona, liwe baya liwe zuri, na maana mimi mwenyewe na akili zangu yani napokea vitu vyote yani, alafu vilivyo vya msingi navifanyia kazi yani. Umeona?
Hebu cheza kiswaga miguu ikidunda, oh mama, mambo yawe moto, unipe mazaga ya Johari Kanumba, oh mama, pekuka mpoto, wale akina fulani waoneshe mauwezo, wapandishe mashetani, wajione wana vigezo, hasa kachili saga wamekosa lada, kanda mbili swaga kinaga ubaga. Cheza kiswaga swaga, cheza cha uoga, cheza kiswaga swaga, cheza cha uoga, cheza kiswaga swaga, cheza cha uoga, cheza kiswaga swaga, cheza cha uoga. Hatutaki maneno maneno, vurugu misemo kwa zenu ngebe, kitandani ufundi kiwemo, wasadiki chitemo, niwe legelege, waoneshe wakomeshe, kidaruso wachezeshe, watoto wadogo kwa mahaba ninogeshe, kama pombe nileweshe, na yako mikogo, hasa kachili saga, wamekosa lada, kanda mbili swaga, kinaga ubaga. Cheza kiswaga swaga, cheza cha uoga, Inajieleza.